Hii ni siku ambayo kila mtu alikuwa anaisubiria kwa sababu kila anayefuatilia game ya utangazaji Tanzania alikuwa anataka kujua Dozen anaenda wapi. Anaenda kweli Wasafi, anaenda kwa chini ya Diamond Platnumz, au anaenda redio nyingine, au atabase kwenye media yake ambayo aliianzisha, au anarudi nyumbani Clouds of Fame. Sasa wale watu ambao walibet na kusema anarudi Clouds of Fame, anarudi nyumbani kuirudisha heshima yake, walikuwa sawa kabisa, kwa sababu leo Clouds wamemtangaza Dozen kuwa anarudi tena kwenye kipindi ambacho yeye ndo alikuwa king. Unajua Dozen wanamuitaga king of afternoon shows. Exactly. Anarudi pale ambapo alilitolea jina lake Clouds of Fame, kipindi cha XXL. Najua wengi watakuwa wamefurahi kwa sababu kile kipindi kina msuit, si ndio eh? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Kama nilivyokuambia bana, leo tunamzungumzia Hamisi Mandi Bdozen 12, anaitwa Twangala Twiz. Yes, ili jina alipewa na Ngwea. Exactly. Leo tunamzungumzia hapa. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera my boy Ricky yuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha unapata kila kitu on time na unakipata kwa uzuri kabisa. Sasa bana, hii ni post ambayo imepostiwa na Clouds FM TZ pamoja na Clouds TV, ambapo wamepost a video clip inayomwonyesha Dozen akiwa na timu nzima ya XXL. Ni simu inaanza kwamba, I mean, sini inaanza au clip inaanza, mtu anapiga simu namba 114. Yes, wanapokea makao makuu ya XXL, makao makuu ya kipindi cha burudani XXL. Alafu ni kama inaripotiwa kwamba kuna sehemu inaungua huko, kwa sababu wametoka wamevalia kama wale ambao wanafanya kazi kwenye hii kampuni ya, I mean, zima moto, wanatoka na gari kwa ajili ya kwenda kuzima huo moto ambao unawaka. So wametoka Kennedy, wametoka James Tupa Tupa, wametoka Adam Mchomvu, wanaenda kuzima huo moto. Kufika kule wanamkuta mshikaji amevaa suti, amependeza kweli kweli, kashikia siga, alafu kama kageukia nyuma hivi, yuko na gari kali pembeni. Wanamwangalia, wanamsikilizia, vipi mshikaji, mbona umepiga simu afu watu elewi wapi ni wapi? Anageuka, anaonekana ni Dozen. Yes, kila mtu akafurahi, wakatoa mask pale, alafu wanaanza safari ya kurudi ambako wanatakiwa kuwa. So kwenye hii posti wameweka caption inayosomeka hivi: simu zimeita fire, moto unawaka kwenye kituo cha burudani. Hii ndiyo extra extra large bana, moto wa burudani. So wakatuacha hivyo tu. Nikipita kwenye comments ya hii posti, I mean comments za hii posti, watu wamefurahi kweli kweli, wanasema oyo, mpaka nimelia. Adam Mchomvu huyu sasa ndo pacha wako, mnaendana sana kwenye burudani. Welcome back Bdozen. Kuna mtu anasema welcome back homeboy, So Fresh is back. Kuna mwingine anasema welcome back. Kuna huyu mwingine anasema huu msikitiko wa Adam Mchomvu when he sees Bdozen was like damn, not you again. So yeah, Dozen amerudi tena na najua watu wengi sana wamefurahia kwa sababu Dozen alikuwa ni kipenzi cha watu kwenye ile segment yake ya Dozen Selection, watu wanachagua magoma na nini. Oh, he's back guys, and he's back full. So just like that, drop your comment there hapo chini una uwanja wako wa kuacha comment yako. Tuambie ni nini umemiss kutoka kwa Dozen pale XXL ambacho unatamani kukiona tena. Drop there. Mimi ni Sarafina Jerry, nilikuwa na Ricky behind the camera and bye bye.